Umenielewa sijui alichokisema ambaye umemwelewa?
Eh?
Yaani yeye haelewi chochote.
Eh, amekuja kijijini kutafuta mke. Mpe mtoto wa mzee Asumani ndo ametulia.
Nitampa babu yako.
Eh, hapo toka umefanya la maana.
Tuendeleeni jamani. Unajua wakati mwingine si kwa nini inabidi nimshirikishe si mwenyekiti.
Mai wangu, wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, alonibariki Mungu, mai wangu, wendo wangu.
Eh?
Mume wangu.
Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Ujue dunia imebeba mambo mengi sana. Mke wangu, faraja yangu mara nyingi ninapokuona wewe kwenye hii dunia, nahisi nimemaliza kila kitu. Alafu sasa Mungu alivyokuwa wa ajabu, nimeomba tu kiasi siku Mungu kaiti.
Unanichekesha.
Oh, wallahi tena mwenzio najisikia raha.
Mume wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Toka siku uliponichumbia, siku ya maamuzi yangu kukupata wewe. Kiukweli mume wangu nakupenda sana.
Wow.
Sijali shida yoyote ninayoipata, ila nakupenda sana mume wangu, nakupenda sana.
Wow. Jamani, hapo tunaponimaliza mimi. Ah, toto wewe, haki ya Mungu.
Sasa nikusifie.
Mtu akilitaka baraha ni pale anapokuja kukugusa wewe, kwa kuwa wewe unajua kuzinyegeza hisia zangu.
Jamani. Mume wangu, sikiza nikwambie kitu. Mimi mwenyewe namuomba Mungu sana usiku na mchana atugee uzao uliokuwa na neema.
Wow.
Na tuzidi kuwa na furaha siku zote.
Sasa baby,
Mume wangu.
mi labda nikuache kidogo, naona muda umenitupa mkono, niende shambani nikazimwagilizie nyanya za, yaani baada ya kukumwagilizia wewe, naenda tena shambani kuzimwagilizia nyanya zangu.
Mchumu basi mume wangu.
Mm.
Au ndo ile naipokea.
Ah, alafu bado sijampa mtu mwingine. Mm. Sasa
Haya mume wangu basi wahi saa 4 maana sasa hivi.
eti eh?
Mai wangu, wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, alonibariki Mungu, mai wangu, wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu. Mwenye mtoto kelamba pipi imemnogea, kibiliti meroa jiti za teketea, ila bado ipendo kwako hadi zeni nizikwe na wewe, moyo wangu sema siwezi kuacha wewe hadi nizeke na wewe. Mai wangu, wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, alonibariki Mungu, mai wangu, wendo wangu, mai wangu, mai wangu.
Wangu. Umesikia? Njoo, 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 njoo. Njoo. Umeona eh? Katika maisha ya kibinadamu nikaamua kutumia moyo wangu na utu wangu pia kumchukua huyo bwana na kumstiri humo ndani. Umeona eh? Ni kitu cha kipekee sana. Ni binadamu wachache sana ambao wenye moyo kama wangu. Umeona eh? Na mimi nilichokiona bwana mjumbe na mwenyekiti, ili swala, kwa sababu swala limeshakuwa zito, na ndio maana mpaka kwa kitendo ambacho cha kuwafikia nyinyi kwamba ni kitendo kizito sana, alafu sio kitendo cha kirahisi rahisi kama ninavyofikiria pia kupitia kwenye akili yangu. Kwa hiyo bwana, ili swala lipo mikononi mwenu. Kwa hiyo mimi nilichokuwa tunahitaji kiukweli, mimi na mwenzangu hapa, ni hekima zenu tu na busara zenu.
Bila shurutu.
Msiba hawezi kuwa hapa kwa sababu hawa sio ndugu.
Yaani umeelewa, umeelewa.
Hiyo maiti iliokuwa hapo ndani.
Ya nani?
Eh?
Wewe umemwelewa?
Hawana udugu na huyu. Hasa kwa nini wameua?
Sijui kula alipataje ile mwenyekiti wangu. Yaani ni hivi, weka tunaweka maneno bayana. Umenielewa? Kuna mgonjwa ameokotwa ndio yuko ndani kwa mujibu wa bwana Chamoyo.
Kwa ataenda magereza huyu na tumbo lake.
Kula amepataje? Ndio swali la kujiuliza wananchi. Umenielewa? Yaani wamemwokota mgonjwa ndio wamemhifadhi ndani.
Jambo la ajabu sana, kwani mnaua? Kwani wamuue binadamu wenzao?
Hivi kwenye kula nyinyi mlishiriki eh? Tukae tutafakari, umenielewa? Yaani wewe nani wewe mwenye serikali umeelewa? Unaelewa? Yani hivi, yani hawa wamemwokota mgonjwa.
Sasa nimeshakuelewa sasa hivi. Lakini gereza la kule aliwafai hawa tuwashtaki gereza la huku juu.
Umesikia? Hebu tuheshimiane, hebu tuelewane. Wewe kwani unakuwa somo elewa eh? Ngoja, oh, kwa nini unakuwa somo elewa?
Ndio unapiga simu polisi.
Ah, ngoja nikuandikie ni hivi.
Bia.
Ngoja, umenielewa? Yani hawa wamemuokota mgonjwa yuko ndani. Sasa hii kesi ndio tulikuwa tunafanya maliziano, tujue tunawashauri nini, kwa sababu taarifa hakutoa.
Nimekuelewa sasa hivi. Poleni. Kwanza mna moyo mzuri. So, alokota huyo yule.
Yaani hapo wewe ndio umemokota. Eh, huyu ndio amemokota.
Huyu na tumbo lake, una moyo mzuri wa huruma kumsaidia mtu.
Ndio.
Hapo umefanya busara. Hongera, hongera sana. Hongereni.
Sawa. Kwa hiyo mimi kama nani mjumbe nilikuwa mawazo yangu, lakini umenielewa? Na simu imezima chaji. Yaani kwa zamu yake sasa. Yeye ni kwa mimi ushauri wangu kwa haraka haraka, umenielewa? Kosa kama hili lisijitokeze hapo sana, umeelewa? Ushauri wangu muende na polisi mkatoe taarifa, sababu anaweza akafa sana, umeelewa? Sababu huyu tayari ni majeruhi, ingawa hachezi mpira, umeelewa? Kwa hiyo hapa mimi ninavyoona, mimi ushauri wangu kama ulivyosikia, yani hao waende kuripoti polisi sana.
Mna shida ndio, naona chungu kile tasubiri ugali. Si umesema na nyama mmepika.
Na we ngoja nikwe, mimi simu imezima chaji, usinichoshe, umeelewa mjumbe? Yani ni hivi, yani tayari majeruhi yuko ndani, umenielewa? Wampeleke polisi, hao washtaki kama wana mgonjwa.
Polisi.
Ehe.
Nimekuelewa, huyu naye ana matatizo kidogo, mvumilieni.
Sasa
Nyani ni kundule.
Tumeelewa vizuri.
Fanya alternative.
Wewe bwana amekaa nakosea.
Unatakaje kuongeza mke wa pili wakati mkeo mjamzito?
Ile yenyewe si mmenielewa?
Tumeshaelewa. Tumeshaelewa.
Twende tukaendelea na majukumu.
Usikubali, umesikia?
Mimi sikia kwa ujumbe nautaka. Hamna anayemuelewa. Ni mimi tu. Twende.
Tumesikilizana. Bilieni amefyatuka kidogo.
Nani alifyatuka? Nani alifyatuka?
Nilikuwa huyu hapa ndo namuelekeza.
Kuna nyimbo moja ya dini inaimbwa, katika viumbe vyote vilivyoumbwa mwanadamu ameumbwa kuliko vyote.
Mapengo bibi yako jamani, kweli.
Sawa, sawa.
Tulikuwepo eh?
Sawa.
Mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu.
Rafiki yangu, kama nilivyokuambia, nampenda sana Jaja na hisia zangu zote zipo kwake, na sipo huru kabisa katika mapenzi yetu, yaani hata sielewi.
Sasa rafiki yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ye Jaja ni rafiki yako na mumeo, na kwa mume wako mimi ninachojua unapata kila kitu, unavaa, unapendeza, unasuka, kila unachokihitaji unapata. Huyo Jaja kwake yeye ana nini? Kwani usitulie na mume wako rafiki yangu?
Ni kweli hayo yote unaosema, sina ninachokosa, lakini mapenzi ni hisia. Hivi unajua kama mapenzi ni hisia? Na nashindwa kuficha hisia zangu kwa Jaja. Kweli nampenda sana Jaja, nampenda sana.
Mimi nashindwa nikushauri vipi? Wewe uamuzi wako uko wapi?
Kwa mimi nilivyofikiria, nimtilie sumu tu afe.
Kuua? Hivi rafiki yangu, kweli una akili kweli? Umuue mume wako kweli kwa sababu ya mtu ambaye hana kitu kweli?
Unafikiri nitaishije mimi? Na kama ulivyosema Jaja hana chochote, unafikiri nitaishije? Yule mwanaume ndio tegemezi langu na ameniachia mimi mali zake zote. Ina maana kama atakufa mimi nitaishi kwa amani na Jaja wangu.
Sasa hapo mimi sina cha kukushauri, siwezi kukushauri lolote, angali maamuzi umeshayachukua wewe. Sawa rafiki yangu.
Basi nakuamini sana unajua eh? Na ndio maana nikaja kukufuata wewe na nikakwambia haya.
Usijali katika hilo, mimi ni rafiki yako na tunajuana kiundani sana.
Basi sawa, mimi ngoja niende. Kuna sehemu nawahi kidogo, baadaye nitakucheki sawa.
Okay, sawa, karibu tena.
Haya, bye.
Mimi wako hadi nizeke na wewe, mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu. Alonibariki Mungu, mai wangu wendo wangu,
Kuziona. Yaani naona kama na fulani fulani.
Mbona kama unasemesha?
Ni kitu kimoja, umenielewa mwenyekiti? Kila nimekaa sana pale kuna kitu nimetafakari. Yule bwana Chamoyo ameongea pointi zake, nimemuelewa. Umenielewa? Kwa hiyo nilikuwa na maana moja. Yule wewe mgonjwa unamuonaje mpaka dakika hii? Yaani mambo ya pale yote umetafakari vipi?
Bwana. Mbona jua soka lisada la kawaida, punguza uvivu twende.
Yaani masuala ya pale sizungumzii jua. Umenielewa? Yaani mgonjwa yule mgonjwa.
Bibi mwenzako yule Sambo kanivutia. Sasa sikia, si umenielewesha kwamba akumbuki chochote. We si mjumbe mwenyekiti. Mdanganyo, mwambie mimi ndo nilikuwaga mke wake, hawezi kata, tuanze kuishi wote.
Yaani ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Umeona na kwa nimepata mume.
So mume wewe unajua mimi na mahindi Goma hiyo hapo. Umenielewa? Sasa wewe unamsifia yule bwana Nsambo hivi una akili wewe hapo sawa sawa?
Hivyo hivyo ndio hapo inakuwa vizuri, yani bora bora ukiongea na yeye atakusikiliza.
Mwenyekiti, mimi nimekuelewa wewe unamsifia mgonjwa, mimi niende kumtuma nani? Ujue wewe elewa, mimi nimefiwa na baba wiki iliyoisha. Kuwa na huruma.
Sawa, nitakupa cha udalali, cha udalali kipo.
Kwa hiyo wewe unitaki pamoja na uzuri wewe unikubali.
Eh? So hivyo sijamaanisha hivyo bwana, ila nitakupa.
Huyu si nimtongoze kwa njia gani? Yaani mimi na wewe namna gani?
Eh?
Mimi na wewe namna gani? Mimi nimeelewa.
Mimi na wewe hivyo ulivyokuwa mweusi na kupeleka wapi?
Twende nyumbani. Twende. Yaani mimi weusi wangu utaupeleka wapi?
Eh?
Weusi wangu utaupeleka wapi?
Nini?
Weusi wangu mimi unanipeleka wapi?
Asa miliki za mtoto wewe, Mungu alisema akisema giza liko wapi? Mfano mwezi ukigoma kuandama usiku kwa ajili ya giza, tunakuchukua wewe tunakuweka pale juu, unatoa black tupu duniani.
Ulikuwa unaenda huko eh?
Eh?
Si ulikuwa unaenda hivi?
Eh.
Sogea nikajiwe polini.
Unaenda kuja.
Twende nyumbani. Yaani kumbe uelewi chochote.
Nilimkuta yupo katikati ya shamba letu. Wakati nilipokuwa naelekea shambani, nilishtuka sana na nilishangaa ni kitu gani kilichomkuta huyo mtu. Nilichokiona tu mimi mke wangu, niliangalia huku na kule na nikaamua kutoa msaada, kwa sababu pasipo kutoa msaada pia huyu mtu tayari alikuwa amelala kwenye shamba letu. Hivi unafikiri mimi ningefanya nini?
Mume wangu, sijakukataza kumsaidia mtu, sijui unanielewa. Tatizo humjui kama atapona au atakufa, alafu unamleta ndani. Hivi amekuja amekufa hapo, tutakuwa wageni wa nani sisi?
Alafu shemeji, mimi yule mtu na mashaka naye, unajua. Wewe umemuokota tu afu unamleta ndani. Je, akifa humu ndani? Si baadaye utakuja utampa shida anko wangu hapa eh? Mimi ninachokushauri shemeji yangu, yule mtu bora tumchukue tukamtupe. Tena kule kule ulipomtoa.
Sikilizeni niwaambie, maisha ni fumbo, na fumbo hilo hakuna mwanadamu aina yoyote atakayeweza kulifumbua. Kuna wakati Mwenyezi Mungu anakaa anatupima tu binadamu katika vipimo vyake ambavyo yeye alivyotuwekea. Hiki ni kipimo, na kipimo cha namna hii mke wangu hakikwepeki. Umeelewa? Mungu anatupima sisi imani zetu, tuna imani kiasi gani? Na hata katika mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu, mara nyingi Uislamu unatufundisha sisi tuweze kuwa na imani, tuweze kumjua Mwenyezi Mungu. Na kumjua Mwenyezi Mungu ni pale mwanadamu unapokuwa na utu, na utu wenyewe ndio huu. Hivi kesho na kesho kutwa, hata wewe huyo mtoto wako utakayemzaa utamfundisha kitu gani? Katika mafundisho ambayo unatakiwa kumfundisha mtoto wako, lazima awe na roho ya kiubinadamu, na ubinadamu wenyewe ndio huu babake mimi ndio ninaofanya mke wangu, na haitojalisha kitu chochote kile mimi ninachokwambia. Mimi bado kijana na bado napambana, haitonijalisha jambo lolote litakalonitokea. Tumwacheni tu huyu mtu, tumstiri kama mwanadamu mwenzetu. Hilo tatizo ambalo yeye limeshamtokea leo kwake, kesho sisi.
Hivi unatuona sisi wenye familia yetu ni watu watatu tu, na hichi kiumbe labda ndio kikija, Mwenyezi Mungu akitujalia wanne. Ushanielewa? Amekuja kufa, polisi wamekuja hapa wamekukamata wewe eh? Bora ufanye kitu hapo hapo, mtu bado yuko wa moto. Ukiondoka wewe tunabaki sisi. Mdogo wangu atanisaidia nini mimi eh?
Mke wangu, hayo yote mimi nayajua, na ninachokifanya mimi sio kuwa mimi sijui. Hebu tujaribu kwanza tuwe na subira eh? Subira ndio kitu kizuri katika maisha ya binadamu. Tuiangalie kwanza hali yake na kisha tukishaiona hali yake mbaya tutajua ni kitu gani sisi tunachokiweza kukifanya eh? Polisi sipo.
Polisi? Yaani unazidi kujipalilia makaa mume wangu. Unampeleka polisi.
Alafu wewe mjuni, nisikilize nikwambie kitu. Wewe ni mtoto wa kiume. Umeniona mimi? Mimi ni mwanaume mwenzio.
Jaribu kuwa na moyo, na moyo utakao kuwa nao, usikae ukaangalia mjomba wako kwa mjomba sijui hivi. Hapana, haya ni maisha tu, umeelewa? Na binadamu sisi tunakaa tunapita. Hebu sikiliza, nenda shambani pale, shambani pale kuna dawa pale kwenye ule mti pale pale juu, ule mti wa mbuyu pale kuna minyonyo pale chini, naomba ukaichume uniletee. Hautakiwi kunyongea.
Haya.
Mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, alonibariki Mungu, mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu. Mwenye mtoto kelamba pipi imemnogea, kibiliti meroa jiti za teketea, ila bado
Ee Mwenyezi Mungu, naomba umjalie huyu mtu ili aweze kupona. Mungu, wewe ndio kila kitu, na wewe haya yote Mungu umenipima mimi mwanadamu wako ili niweze kumsaidia huyu.
hadi nizeke na wewe. Mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, alonibariki Mungu, mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu.
Mume wangu, huyu mgonjwa na siku ya tatu sasa hajaamka. Hivi unategemea kitatukuta nini sisi? Eh? Akija kufa humo ndani, ninachokihitaji mimi ukamtupe tu mume wangu, si akatuletea matatizo.
Nisikilize mke wangu, tumwachie Mungu. Mungu yeye ndio atajibu dua zetu sisi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Ninachokuomba na kuomba uwe mtulivu, uwe na subira katika maisha yako. Kwa nini uwe na wasiwasi? Hizo papala papala zako ni ndizo zitazomfanya mtoto ili aweze kukaa vibaya.
Sikiza nikwambie kitu. Tatizo liko wapi? Tatizo liko mimi, mtoto na mjuni. Tutaenda wapi? Kikija kukukuta kitu hapa tutaenda wapi sisi? Eh?
Nalijua hilo. Mara nyingi wema haufadhiliki hata siku moja, mke wangu, lakini sisi tutende wema, umenielewa? Tutende wema. Hata katika maandiko yetu ya dini ni lazima binadamu tumefundishwa hivyo. Kuna kitu ambacho ulikuwa ukijui, mke wangu, nataka nikupe hicho. Leo mgonjwa wangu amepiga chafya mara tatu.
Amepiga chafya?
Amepiga chafya mara tatu. Nikajisikia vizuri.
Usiniambie mume wangu mgonjwa akipiga chafya ndo kapona.
Inanipa matumaini. Mara ya kwanza alivyokuja na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Amepiga chafya kwa dua zake Mwenyezi Mungu, na mimi jinsi nilivyokuwa namwombea mke wangu, hakuna siku kama ile ya jana nilipokuwa naipika ile dawa pale, mke wangu, nilipokuwa namwombea yule mgonjwa ili Mungu aweze kumpa matumaini.
Sawa mume wangu.
Unajua nini? Napenda.
Sawa anacheza.
Sawa. Twende, najua twende pale kwenye mkeka ili mdogo wako asije akajisikia vibaya akituona huku.
Sawa mama.
Napenda wewe wenzio.
Mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, alonibariki Mungu, mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu. Mwenye mtoto kelamba pipi imemnogea, kibiliti meroa jiti za teketea, ila bado ipendo kwako hadi zeni nizikwe na wewe, moyo wangu sema siwezi kuacha wewe hadi nizeke na wewe. Mai wangu wendo wangu,
Ama kweli hujafa hujaumbika. Marehemu sio hapo. Yaani sijategemea majeruhi eh? Majeruhi huyo hapo. Umenielewa? Hapa ndo naikumbuka iwe hapo ile nyimbo ya Msondo sana. Nilipopatwa na ajali mimi nililia sana, ila mwanaume ameumbwa mateso kuhangaika. Hapo ndo naingia mwenyewe, umenielewa? Mahali mungurumo Sondo ngoma ngoma ya ukae. Wewe umeelewa hiyo ngoma ya Msondo, umeelewa vizuri sana, yani nawapa kama mustakima vijana.
Unasema
Yani hiyo nyimbo ya Msondo umeielewa sana.
Bora pilipili mtama, hizi nyingine haziwashi vizuri, si ndio?
Da. Ila tabu tunapata sisi wananchi, ndo tunapata tabu.
Ndio.
Ni kweli.
Tuvumiliane jamani, eh?
Ni kweli.
Umeelewa? Ah, jamani najuta kutoa kolabo mie. Nyie we bwana we nakuuliza, naongea na wewe, umeelewa? Wewe jina lako nani?
Mimi
Wewe ndio unaumia wewe, jina lako nani?
unavyoniona hapa sikumbuki kitu chochote kile.
Hey.
Ashura, mbona jina la kike umepewa na wazazi wako?
We achana na mgonjwa, umenielewa? Mgonjwa wa kina hawa.
We so Mkristo huyu anaitwaje Ashura? Afu Kristo Ashura majina ya Kiislamu.
Tuendeleeni, tuwe na subira, umenielewa? Subira ya uvuta heri, umenielewa? Sijui napata tabu mwenzenu, yani sijui siku rais akija kukagua mitaa naongea naye nini, ndio ninachojiuliza. Ejue rais utaongea nani rais?
Eh?
Mama.
We sasa bibi yule jamani, afu yule mwanangu namweka wapi? Siwezi kumchukua. Kaa hapa hapa atakuangalia.
Tuendeleeni eh? Sawa jamani, tuwe na subira, umenielewa? Subira uvuta heri, narudia. We bwana, ubini wako ubini.
Yaani anakuuliza ubini wako wewe wakina nani?
Sijaelewa chochote hapo.
Yaani anauliza wazazi wako.
Sikumbuki chochote, yani akili yangu mimi sifahamu chochote. Sijui natoka wapi, sijui niko wapi, sijui nafanya nini. Yani najiona tu mimi nipo hapa.
Umenielewa? Sijui alichokisema, umemwelewa?
Eh?
Yaani yeye haelewi chochote.
Amekuja kijijini kutafuta mke. Mpe mtoto wa mzee Asumani ndo ametulia.
Mtampa babu yako.
Hapo toka umefanya la baada.
Tuendeleeni jamani. Unajua wakati mwingine si kwa nini inabidi nimshirikishe si mwenyekiti. Umenielewa sijui ili twende sawa. Umenielewa? Kwa wewe bwana ukumbuke uliumiaje. Wewe.
Unajua nini bwana Mjumbe?
Ndio.
Huyu mtu anapokuambia akumbuki, ni kweli ana haki kuwa yeye akumbuki chochote kile. Unajua nilimkuta yuko katikati ya shamba langu pale, tena pale porini pale, nimemkuta mishipa ya shingo imemtoka hivi.
Au kakutana na tembo huyu?
Niliogopa
bwana.
Nilijua pale wakati naingia kuna watu wengine wako pale. Niliogopa sana, nilimuonea sana imani.
Yaani yule kamkuta kwenye chaka mtu mpaka ameshipa fahamu imesimama.
Bichizi, bichi, namuona mwenyekiti wenu. Bichizi.
Da. Oya, kwenye sisi twendeni kisera. Kwenye sisi hatuwezi kufanya mazungumzo yenyewe mpaka yeye.
Tunaweza kwa sababu hata hivyo bwana mjumbe. Mpaka kitendo cha kumchukua huyu bwana na kumleta hapa leo hii, hata wewe unakuja huyu mtu unamuona anazungumza, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, na tunatakiwa tumuombe Mungu ili Mungu awe pamoja na sisi. Mimi na imani kwa nguvu za Mwenyezi Mungu
Ndio
atajitambua.
Yaani ni
Usimwombee samahani, amenikwaza sana. Wewe ukiambiwa chizi unakubali. Kwa mimi naokota makopo. Kwa mimi nakula majalalani. Sijapenda.
Hivi mbona mimi naonewa? Eti
Niduse kama nanuka jalala.
Oya, kwani mimi nimekosea wapi?
Ila mjumbe, awamu hapa hii
Huyu mbwa mkorofi huyu. Huyu mbwa mchokozi. Mi so kushirikishana kwenye ujumbe, umenielewa? Hasa kama mjumbe huyu tumshirikishe mzee Kifukuru Kwinyu, naye si mjumbe?
Ndio.
Kwani lazima kucheza na huyu?
Sio lazima.
Tuongeeni wenyewe. Wewe wazo lako.
Sasa mimi mke wangu masuala ya uhuni haya mambo haya hayawezi. Uhuni sasa ndio nini? Mimi nafikiri uchaguzi wa mwaka huu hapo ukiisha, mimi nafikiri hapa tutaweza kumchagua tena.
Hapo utakuwa umefanya jambo la msingi.
Du.
Jambo jema sana, ana busara huyu. Nimependa. Yaani hilo swala la huyu akae mpaka atakapokaa sawa. Mpaka atakapopata afya njema ndo aende kwao.
Hivi madokta ndio wako sahihi, umenielewa? Si binadamu tunakaa kwenye mfuko wa uzazi. Hivi ulikaa eh? Mfuko wa uzazi ulikaa eh?
Aka saa ngapi bibapo hayo?
Bora, umenielewa sijui. Mimi ninachokionelea, umenielewa bwana Chamoyo? Huyu ili arudishe kumbukumbu anahitaji kupata muda mrefu kidogo. Mwanadamu yote akipoteza kumbukumbu akikaa kwa muda, kumbukumbu zitarudi. Umenielewa? Zikirudi naomba unipigie simu ndio tumuulize, huenda ana jambo kubwa ambalo huyu limemsibu, ambalo limempotezea kumbukumbu. Huyu kama sio tembo alokutana naye huyu, basi kang'atwa na kobe.
Hivyo eh?
Mawili au mwiba nyungunungu umemwingia sehemu sio.
Kwani kobe ana sumu?
Kobe bwana, tulikuwepo. Ehe. Wewe changio lako la mwisho.
Eh?
Changio lako si tushafanya conclusion, umenielewa?
Eh.
Ina maana huyu hapa mpaka arudishe kumbukumbu ndio tukae kikao kama hiki. Maana kile wanachomuuliza ajui alipotoka, umenielewa? Ajui yeye nani. Wewe wazo lako, conclusion yako.
Hapo kama sijakuelewa vizuri.
Yani yule pale unavyomuona, yani Chamoyo amemsaidia kwenye chaka. Ina maana pale nikimuuliza jina ajui. Nikimuuliza yeye nani ajui. Wapi alipotoka ajui. Ina maana yule mimi wazo langu.
Ah, we jabaza. Nieleweshe vizuri. Si unajua huyo kidogo. Hayuko sawa vizuri. Nieleweshe wewe.
Yaani anasema hivi, kati ya haya mazungumzo tunayoyaongea hapa hivi, kwa je, wewe utachangia kitu gani?
Ndio.
Yaani wewe utachangia kitu gani hapa hapa?
Basi shakuelewa. Basi halina tatizo. Basi sawa. Sawa.
Kaelewa. Ila bado na mashaka makubwa na uelewa wake.
Sawa, hamna shida. Si tunaenda.
Taabu naenda kuipata mimi kama kaelewa hapa.
Ni jukumu lako, kwa sababu nafasi ya mjumbe ni jukumu lako kutimiza majukumu hayo yote, kwa sababu wewe upo kama kibendera ujue.
Kweli umemwelewa vizuri
Nani huyu?
eh?
Hamna shida. Hilo au kuna sehemu sijasikia.
Twende nitakuelewesha.
Mai wangu, wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu. Mwenye mtoto kelamba pipi imemnogea, kibiliti meroa, jiti za teketea, ila bado ipendo kwako hadi zeni nizikwe na wewe, moyo wangu sema siwezi kuacha wewe, hadi nizeke na wewe. Mai wangu, wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, alonibariki Mungu, mai wangu, wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu. Hadi nizeke na wewe, moyo ulipenda wewe. Mai wangu, wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, alonibariki Mungu, mai wangu, wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, alonibariki Mungu, mai wangu, wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu.
Ngoja nikwambie kitu shemeji, umenielewa? Nimekuvuta huku na maana yangu sana. Umenielewa?
Ndio.
Yaani sisi wanaume tumeumbwa na kaba. Umenielewa? Yaani jambo la msingi kutoka moyoni mwangu, umenielewa? Mimi nilichoona naunga mkono hoja. Mimi naomba yule bwana hapa mfukuzeni. Si umenielewa? Mfukuzeni, atakuja kuleta majanga makubwa sana. Mtakuja kupata shida kwenye hii dunia ya leo. Mimi ndio mawazo yangu. Sijui unaonaje?
Bwana shemeji, mimi juzi napika miogo pale.
Ndio.
Baada ya kupika miogo, na mwana mtu katoka eleweki. Nikatoka maana nikaacha jiko sasa. Nikatoka mpaka nje kwa namuogopa sija kanitwisha tena ile sufuria la miogo.
Mtu haeleweki, umenielewa? Yaani haeleweki kwa kifupi. Hata mimi kwa kumwangalia kwa haraka haraka, wewe mtu anatoa ulimi kama kenge anameza mate, ni dalili ya uchizi.
Kweli eh?
Ah, nielewe. Yule pengine anajifanyia hosti kapata shida, labda kagongwa na kitu kizito, kakosa vidonge vyake vya uchizi.
Wewe.
Ah, tena mkileta masiara, akisikia uchungu yule, siku anakula nyumba ya udongo hii.
Ah bwana wewe.
Ah, hii mtu anamung'unya.
Kweli?
Mimi nielewe, mi mtu mzima, usiniambie kweli, mi mtu mzima sana. Mi naelewa. Na machizi yoyote akimwona mwanamke ana kipini puani, mama yangu umejuta, umeisha.
Au nitoe?
Ah, usitoe, atakuwa muda huu atajua umemshtukia.
Ah bwana, mbona nitisha sasa shemeji?
Ndio maana nikakwambia mfukuzeni. Mimi nimekwambia kwamba msaye, yani mjumbe auawi.
Shemeji, mbona kama sura yake ile sijambazi kweli
Ndio maana nimekupa ubuyu.
wewe.
Ha, sisi watu wa ubuyu. Sisi waheshimiwa sana, lakini tuna ubuyu wetu. Wewe mfukuze. Umenielewa?
Sawa.
Mfukuze. Tumeelewana?
Tumeelewana.
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri mimi yani yule namfukuza, kesho ukija hapo mkuti.
Ah, basi hayo ndio maneno yangu. Ila ukiondoka hapa legeza sidiria. Na wajua machizi unavyokaza sidiria yeye ndio unamkaba akili yake. Na wale akili zao zinakuwa kama ng'ombe. Ng'ombe akimwona mama yote mjamzito anamkimbiza.
Ndio.
Na chizi akimwona mama mjamzito, kwanza tangia hapa kaja akajisaidia.
Alijisaidia kwenye sufuria yule.
Mai wangu, wendo wangu, mai wangu, mai wangu,
Huyu atakuwa ananiambia kweli yeye. Subiri nitamuonyesha.
Nibariki Mungu, mai wangu, wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu.
Ni vyema mkisubiri hata nipone basi kidogo. Hivi kweli na hii hali yangu nitaelekea wapi na hali ya kuwa huku mimi ni mgeni? Nawaomba sana shemeji, naomba univumilie kidogo.
Shemeji yako nimezaliwa na mdogo wako? Nimezaliwa na kakako? Eh? Tena koma ndugu yangu, mimi sio shemeji yako. Unashanielewa? Ondoka, mbona uelewi? Ondoka. Tushakusaidia vya kutosha, nyumba yenyewe na vyumba viwili. Wewe unaenda wapi jamani? Ondoka. Tushakusaidia. Mume wangu anashindwa kukaa, kanijali mimi akamjali na mdogo wangu, anakuangalia wewe tu kila kukicha. Ondoka. Ah.
Afu bro, tulipokufadhili hapo kunatosha kabisa yani. Sasa mimi ninachokuomba ondoka, maana nisije nikakutia mwizi.
Sio kama mimi nimependa, sio kama hii hali mimi naridhika na hii hali nilokuwa nayo. Tambueni kuwa ni matatizo tu yamenikuta, sio kama mimi napenda hii hali. Na isitoshe huku mimi sina hata ndugu ambaye namfahamu. Nitaenda kuwa mgeni wa nani kweli mimi? Hebu naombeni mnistiri, nawaomba sana.
Wewe hamna cha kukusaidia chochote. Tunachokitaka uondoke. Mbona unielewi wewe? Afu mimi naweza kumbamiza huyu mimi. Ondoka. Nini sasa? Uelewi nini? Sisi ndugu zako. Sisi ndugu zako, ondoka bwana wewe.
Nenda blaza, unashangaa nini?
Nashukuru sana kwa msaada ambao umenipatia mpaka kufikia hapa nilipo. Sina cha kuwalipa, ila Mungu pekee ndo atakayewalipa. Asanteni sana.
Anajifanya anatia huruma kama mtu kweli vile. Alafu sangine hata hichi kijambazi hichi, hata kile kisura chake kigumu gumu gumu gumu.
Yaani kabisa na
Na mtu zetu tukapiga kiugali chetu kilaini na mlenda.
hapo tu dadangu.
Nimekwambia nitamtimua, si nimekwambia mimi.
Mai wangu, mai wangu.
Ketea, ila bado ipendo kwako hadi zeni nizikwe na wewe, moyo wangu sema siwezi kuacha wewe hadi nizeeke na wewe. Mai wangu, wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, alonibariki Mungu, mai wangu, wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu. Ah, hadi nizeeke na wewe.
Kwa nini mmemfukuza? Ni nani ambaye aliyowaambia nyinyi mumfukuze? Mnajipangia au sio? Mnakuwa na mamlaka. Mimi sijapenda.
Ona.
Mmenichukiza sana.
Eh bwana, tumemfukuza na kashaondoka. Usitupandishie bwana. Kama vipi basi arudi na sisi tuondoke.
Alafu shemeji yule ni chizi yule. Wewe huwezi kukaa na mtu ambaye akumbuki kitu chochote, akumbuki kitu chochote. Wewe unaweza kweli? Na juzi tunakumbuka hapa kachia kitu kwenye sufuria. Alafu nasema kweli mtu kama yule kweli wa kukaa naye kweli shemeji.
Kwanza mimi mkinibakishaga naye peke yangu. Yaani naogopaga anashinda na hayo mapanga na majembe huko na yaani naonaga sio nificha hata uvunguni naweza akanitwisha la kichwa. Namuogopaga kweli, basi tu najitahidigi kukaza moyo ila namuogopa, sitaki aondoke jamani. Hata ukimrudisha mimi naondoka.
Lakini ukujua nini ninachokimaanisha. Siku zote mwanamke ambaye amefunzwa katika maadili ya Kiislamu na hata dini pia inakaa inatufundisha binadamu, mara nyingi tunatakiwa tuwe na utu na tuwe na ubinadamu pia. Yule ni binadamu mwenzetu. Wewe unajua alipoelekea ameelekea mahala gani yule? Je, ni kitu gani kitachomkuta njiani? Sio vizuri mke wangu. Mimi sikupenda nikiwa kama binadamu. Umenielewa? Kwa nini usingekuwa na subira? Subira ni kitu kikubwa sana mke wangu. Kila siku tunakaa tunapiga kelele na kila siku nakaa nakwambia kitu kimoja tu. Kitu ambacho ninachokwambia mke wangu, katika maisha yoyote ya kibinadamu tunavyokuwa tunaishi, mwanadamu lazima uwe na subira. Usipokuwa na subira, mbona umekuwa na subira kwa kunivumilia kwa ajili ya mambo mengi sana? Umeshindwa tu kuwa na utu yule binadamu mwenzetu. Afu kuna kitu tu ambacho ulikuwa ukijui. Mtazame yule mtu alivyokuja na mpaka sasa hali yake jinsi ilivyo. Ile ni hali ambayo mke wangu tungempa subira ndani ya wiki moja yule mtu angeweza kuwa na kumbukumbu. Pale tunapomuona amepoteza tu kumbukumbu, ila afya yake mke wangu, kila siku tungekuwa tunakwenda, afya yake ingekuwa inatengamaa vizuri. Mke wangu, wewe unajua hata madaktari pia waliweza kushauri kwamba mtu wa namna ile ni mtu ambaye anatakiwa apatiwe muda. Kwa nini lakini umekuwa na haraka hivyo? Mara nyingi watu ambao wanaokuwa wanaopoteza kumbukumbu, tunasema hivi afya ya akili kwenye msongo wa mawazo, huwa mara nyingi akili zao huwa zinarudi taratibu. Tungekuwa tunampatia vile vidawadawa vyetu hapa taratibu taratibu, mke wangu angekuwa angerudisha kumbukumbu zake, na tungemoja ametokea wapi, maskini ya Mungu, angetujibu tu. Umetumia haraka sana kwa ajili ya kumfukuza yule mtu. Mimi sikupenda kiukweli.
Alafu shemeji, umemwona yule? Yaani yule anakula balaa. Yaani yule mkono mmoja ule ndio umemstiri tu. Lakini anakula vibaya sana.
Pumbavu wewe. Wewe.
Usinitukanie mdogo wangu kwa kisa wa yule mtu wako, sishanielewa? Mume wangu, nataka nikuulize neno hili moja. Kati ya mimi, Mjuni na yule, nani abaki hapa?
Mke wangu. Sasa wewe kula kitu gani shemeji? Kula ni kitu kidogo sana katika maisha ya mwanadamu. Unakula sasa hivi, baadaye unaenda chooni. Ndugu yangu Juni, uwe mwanaume na we bado mdogo. Kuwa uyaone, utakuja kuwa na wewe, utakuja kuwa na familia yako, alafu haya yote ambayo unayoyatenda hapa utakuja kuyakumbuka siku moja. Mke wangu, mimi sitaki tugombane mimi na wewe. Umenisikia? Mimi nimezungumza tu kama kuzungumza tu kibinadamu.
Na swala langu mimi nilikuwa tu nataka tu kujua yule mtu kuwa ameenda wapi.
Sasa nimejijua mimi ni Brayo. Mimi ni Brayo. Jaja. Jaja rafiki yangu. Hivi wewe ni wa kunifanyia hayo unaonifanyia? Mtu ambaye nilikutegemea sana kama rafiki yangu. Mangapi nimekusaidia Jaja? Nimekufanya kama ndugu. Lakini leo unanifanyia haya Jaja kweli? Wewe kutembea na mke wangu Jaja. Sheshi. Sheshi mke wangu. Wewe ni mwanamke ambaye nimekupenda sana katika maisha. Hata kanisani tumeapa kuwa mimi na wewe ni wakufa na kuzikana. Iweje leo unanifanyia haya Sheshi?
Hadi nizeke na wewe. Mai wangu, wendo wangu, mai wangu, wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu. Mwenye mtoto kelamba pipi imemnogea, kibiliti meroa jiti za teketea.
Mama. Mama
Shemeji. Shemeji.
Shemeji.
Vipi?
Aise. Kule dada tayari mambo.
Tayari nini ya?
Tayari chupa imeshapasuka.
Eh?
Eh.
Chupa ya nini?
Ana uchungu.
Ana uchungu?
Eh, tuondoke.
Hadi nizeke na wewe. Mai wangu, wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu.
Alikuwepo hapa. Dada.
Wewe Junior.
Eh.
Yuko wapi?
Nimemwacha hapa.
Hongera sana kaka.
Asante sana kaka.
Kikubwa nilikuwa nakuja nyumbani kwako kukusalimia.
Ndio.
Na kutoa shukrani zangu zote za dhati kwa sababu ulinisaidia sana. Ndipo nikamkuta shemeji ana hali mbaya sana. Ikanibidi nimchukue haraka haraka na kuweza kumleta hapa hospitali.
Katika maisha ya binadamu, mara nyingi binadamu huwa tunasema kitu kimoja kwamba mimi kwanza, cha kwanza ni kushukuru sana kaka. Cha pili tunataka nikuambie kitu kimoja tu bro. Asiyekufaa siku ya mvua atakuja kukufaa siku ya jua. Kiukweli bro, umefanya kitu kimoja kikubwa sana katika maisha yangu na sikutarajia kama ungeweza kufanya hivyo. Mungu aendelee kukusimamia sana kwa hicho ambacho ulichokifanya kwangu.
Niseme hongera sana kaka. Umeweza kupata mtoto wa kiume. Umepata mlisi katika familia yako. Hongera sana kaka.
Asante, asante sana. Hilo mimi nililijua.
Sisi hapa katika koo yetu mara nyingi waga tunaona vitu vya namna hiyo. Unaambiwa dalili za mvua mara nyingi zinakuwa ni mawingu. Kwa hiyo mimi nilijua tu kabisa kwamba tutapata mtoto wa kiume, na niliona hilo bro, I say nimefurahi sana.
Mimi niseme tu asante sana kaka, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa ufahamu na kujitambua sasa mimi ni nani.
Ina maana kuwa wewe umejitambua, umejijua kuwa wewe ni nani?
Ndiyo.
Thank you God.
Kwa majina halisi naitwa Brayo Keroma.
Unaitwa Brayo Keroma. Ah, hello. Thank you God. Ah, bwana, nashukuru sana ndugu yangu. Wewe ni mtu wa wapi?
Kaka, mimi ni mtu wa huko.
Ah, najua huko mjini, yani ni kabila gani? Nazungumzia kidogo.
Kaka, mimi ni mzaliwa huko Musoma.
Musoma.
Ila nimesoma hapa Dar es Salaam na maisha yangu yote nafanyia hapa Dar es Salaam.
Oh, safi sana kaka. Nashukuru sana kama umeweza kujitambua, na ninakuombea kwa Mungu uendelee kuwa na afya njema. Ni hilo tu ndugu yangu, na nashukuru pia kwa kumsaidia mke wangu.
Asante sana kaka. Mimi sina mengi sana, na naomba tu nikuage niweze kwenda, lakini pia sitochoka kuja kukusalimia, lakini pia salamu zangu utazipata. Naomba uniruhusu niende.
Sawa, hamna shida. Nashukuru kwa maneno yako mazuri na ninakutakia kila laheri katika safari yako huko uendapo. Kiukweli Mungu akutangulie, Mungu akulinde ndugu yangu kwa fadhila zako ulizonifanyia.
Asante sana.
Yaani kwa utambulisho wa awali kwanza, kabla ya yote bwana Chamoyo, mimi ni kulaumu sana, umenielewa? Yaani wewe mtoto anazaliwa kweli, ushirikiano hata kuja kusema mjumbe, mtoto amezaliwa sana kimya.
Kwa kweli mjumbe nisamehe sana. Yaani nisamehe, unajua saa zingine sisi binadamu tunagafilika. Unajua ilikuwa sio kusudio langu.
Ndio bwana.
Lakini kuna shughuli hapa kati.
Ndio.
Kwenye shughuli hiyo mimi nitakualika.
Haina taabu. Sawa, what next? Labda kwa haraka haraka mi nisipoteze muda, umeelewa? Ni mkaribisho hapo mwenyekiti sana, umeelewa? Bwana mwenyekiti, huyu mwanasheria ndo amekuja sana. Ndo wewe.
Yaani huyu mama amenifuata. Nikamwambiaje sasa hilo swala la uzazi wa mpango twende kwanza serikali za mtaa. Ndio tukaenda serikali za mtaa kwa sababu Chamoyo mke wake amejifungua juzi juzi. Kwa hiyo asije akapata ujauzito mwingine.
Hiyo sio mada. Na hiyo Chamoyo sio mada. Ingawa mjui kinachoendelea, lakini hiyo sio mada. Yaani
Yaani ungemwacha aongee.
Mimi namjua mama huyo, namjua sana. Umeelewa? Haya, endelea mwenyekiti, umeruhusiwa na mwanasheria.
Amesemaje?
Hamna shida, endelea.
Ah, kwambia endelea.
Kwa hiyo ndio alisema kuhusiana na uzazi wa mpango. Baba, umesikia hapo eh? Yaani inabidi usizae watoto utachoka. Inabidi uzae baada ya miaka 2. Alafu kuna chanjo ya mbwa.
Amwache endelee mwanasheria. Ndio tegemezi letu mwenyekiti. Kwa hiyo aendelee au kuna
Endelea tu, naona ameshaongea.
Niendelee mama. Niendelee mie. Mimi namjua sana, ndio maana nikaomba niendelee hapo alipoishia sana. Si ndio? Yaani bwana, kwa kifupi yule unayemuona kama mwana ni mwanasheria, umeelewa? Na amekuja kwa ajili yenu. Umeelewa? Mwanasheria karibu, hawa ndio wahusika wenyewe.
Naitwa Judith. Mimi ni mwanasheria. Nimekuja hapa. Nina ujumbe wa Bwana Chamoyo.
Ndio mimi.
Chamoyo Kisoma.
Ndio.
Mimi ndo mgeni wako, nimekuja nimeomba mwenyekiti wanielekeze nyumbani kwako na ujumbe wako. Nadhani unamfahamu Bwana Brayo Keroma.
Eh.
Kwa sababu tunavyoongea hapa Bwana Brayo hatupo naye, ameshafariki.
We wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Du,
Ndio hivyo.
yule mgonjwa.
Kwa hiyo kabla ya umauti wake kuna mirathi amenikabidhi ambayo natakiwa uipokee wewe.
Samahani mwanasheria.
Yaani huyu mwenzie, yani alivyokufa angemwambia mwenzie.
Mwanasheria.
We sio kinyongo wewe.
Ni kitu ambacho kinaniumiza sana mwanasheria.
Kafiwa.
Nilikuwa naomba labda nijue kitu kimoja tu mwanasheria.
Ndio.
Ni kitu gani kilichomkuta au ni tatizo lipi lililosababisha mpaka umauti umemshika?
Ni kifo.
Yule pale bwana mpaka anakuja kwako alipitia matatizo mengi sana.
Ndio.
Na matatizo yake yamesababishwa na mke wake.
Bwana ndio hivyo ndugu yangu. Yaani mpaka imefika hatua nimekuja kwako kuomba msaada, mambo yamefika hapa. Yaani hali yangu sio nzuri kabisa. Yaani ninavyokuambia nakaa chumba kimoja ndio, lakini kodi imekata ndugu yangu. Miezi hii nadaiwa, yaani nimevumiliwa.
Labda nikwambie kitu kimoja Jaja. Wewe ni ndugu yangu wa muda mrefu sana. Tumesoma wote, tumecheza wote. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wa ajabu sana kama nitakunyima wewe hiyo hela. Hiyo ni hela ndogo sana kwangu. Na siwezi nikakunyima wewe Jaja hiyo hela. Ni ndogo sana. Au unasemaje wewe?
Ni kweli kabisa.
Eh?
Na ukiangalia ni marafiki wa muda mrefu.
Eh.
Msaidie tu.
Kitu cha msingi labda nikwambie tu, wewe relax na kuwa na amani. Sawa? Hiyo kodi umeshapata.
Yaani nimefurahi sana kusikia hivyo. Na ndio maana yani nilivyotoka kule msaada wangu wa kwanza ni kwako ndugu yangu Brayo. Maisha yangu yamekuwa magumu sana, lakini sasa hivi naona yatabadilika.
Nikwambie tu kitu, sawa? Tuko pamoja. Kitu chochote ambacho utaona una changamoto nacho, una shida, usisite kuniambia, sawa? Wewe ni ndugu yangu, sio tu rafiki yangu, wewe ni ndugu. Toka tuko hivi ndugu yangu, kweli nikutupe? Sio kweli. Eh? Sasa sikiliza nikwambie Jaja. Cha msingi hapa tutoke. Tuanze tukarebata, yani hapa nafikiri sisi wenyewe tulikuwa tunataka kutoka hapa. Kwa hiyo wewe umekuja, imekuwa vizuri sana.
Basi sawa, lakini
Jaja, twende, mimi nitakuchukulia viwalo pale, sawa?
nguo zangu hizi hizi.
Twende sawa.
My wangu, my wangu.
Yaani nakosa uhuru kabisa. Alafu isitoshe huwaga na enjoy sana nikiwa na wewe, kwa sababu unajijua mwenyewe ufundi wako. Huwaga haujawahi kunichosha. Tena napendaga sana ukiwaga juu. Huwaga una viuno fulani hivi vya kule kwenu Tanga.
Baby, kweli.
Ila ananikosesha raha jamaa yako yule.
Kweli hata unajua mimi pia ni jinsi gani nakupenda. Na napata amani sana nikiwa na wewe mpenzi wangu. Na kuhusiana na ule jamaa, mimi hata sielewi cha kufanya. Nilikuta sielewi.
Mimi natamani sana tumpoteze yule jamaa. Yaani aondoke kabisa kwenye uso huu wa dunia.
Kiukweli mara nyingi hata na mimi nalifikiria hilo swala. Lakini nahisi kama nimtilie sumu.
Nimepata wazo. Unajua ukisema umtilie sumu hapo utakuwa unakosea sana, kwa sababu ukienda hata kwa madaktari wakienda kumpima wakajua kwamba amewekewa sumu, itakuwa ni rahisi kukamatika. Kwa hiyo ninachotaka kukifanya, niachie mimi kwenye hili swala. Nitatafuta watu wangu ninawaamini mimi, tutamkamata, tutamuua na tutampoteza, hataonekana tena.
Yaani ni mara ya mwisho kuonana na mimi. Na sitaki kukuua kwa bastola, kukupiga ngumi wala kukuchoma kisu. Nahitaji ufe taratibu.
Jaja, nimekufanyia mangapi? Hivi leo haya ndo malipo ambayo unanilipa? Eh?
Inabidi usahau yote. Na nadhani nitakapokuacha hapa utaweza kujitafutia chakula na maji.
Nawezaje kujitafutia chakula na maji ikiwa mmenifunga hivi?
Nitakuja kukuona baada ya siku 4.
Jaja. Jaja.
Fresh jamaa kashavuta.
Amevuta eh?
Kavuta mwana. Kagua kagua nini naona mapigo yaendi.
Yaani nilijua tu kwa sababu kukaa siku 4 sio mchezo mchezo mzee. Yaani lazima avute. Yaani nilitambua tu.
Sasa mwanangu tunafanyaje na mwili hapa?
Sasa sikia. Hakuna, yani hapa hakuna namna, inabidi sasa tukamchukue tukamtupe. Tushafanikisha kitu kilichokuwa tunahitaji.
Basi tufanye fast mwanangu, sababu leo kubumbulika au vipi?
Sawa, bila kuchelewa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Ina maana mke wako alifikia hatua hiyo?
Mimi mwenyewe sikutegemea kitu ambacho amenifanyia. Ni mwanamke ambaye nilimpenda sana. Niliamini yeye ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Lakini amediriki kutembea na rafiki yangu wa karibu. Nilifikia stage alitaka kupoteza mpaka maisha yangu kwa sababu ya mali. Ndio maana nimeamua kufanya hivyo.
Na hauoni kama umefanya maamuzi ya haraka?
Kila kitu kipo wazi. Kama waliweza kutaka kuniua na kupoteza uhai wangu kwa ajili ya mali zangu, kuna sababu gani ya mimi kuendelea kumwacha yeye awe mlisi? Ni heri nimwandikishe urithi mtu mwingine, mtu ambaye naye ametokea kunisaidia katika maisha yangu. Kwa hiyo nalipa fadhila kwa kile ambacho amenifanyia.
Alipitia kipindi kigumu, alikuwa anakaa na mke wake, ila baadaye mke wake akaja kumgeuka.
Wow.
Akawa anaishi na mwanaume mwingine. Kwa hiyo kuna vitu alimfanyia, walikuja akamteka.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Brayo amejichoma kisu na kumchoma mke wake kisu pia, na hatimaye wote kufariki. Na mimi nikiwa shuhuda kabisa wa hilo tukio.
Kiukweli umekosea. Kumbuka Brayo alikuwa rafiki yako mkubwa tangu mpo shule.
Ni kweli nimekosea na pia nastahili kusamehewa.
Acha sheria ifuate mkondo wake.
Sawa.
Wakampiga akaja kabisa fahamu, ndio mpaka nyie mkaja mkamuokota ukamsaidia nyumbani kwako.
Ndio maana.
Bora hata singeondoka.
Jikaze cha moyo, umeelewa? Hii ndio mitihani. Ukisikia wanaume mateso sana ndio dunia, umeelewa?
Rafiki huyo analia nini? Usimbembeleze bwana, mwache alie. Yeye ana wivu mzee Songolo kwa mke wa pili, naye akitaka si yao.
We nani, we mwenyekiti, temea mate chini we mwanadamu apite. Umenielewa? Mwenzako amekutwa na msiba, yule mgonjwa aliokuwa hapa amekufa sana. Yule mgonjwa amefariki sana.
Ah, mke wake anagubu. Si
Lakini tupo naye sawa, anatuelewa.
Ah, yani huyo uelewa wake ananitegemea mimi.
We hapo kwenye kutegemea nimekusikia. Bila kutegemea wewe.
Ah ah.
Bila tena kutegemea huyu.
Ah ah.
Kwa bila kula kwako.
Mwana sheria huyu. Unaona? Sasa dharau ndio tunaishi hivyo hivyo, lakini tunaelewana eh.
Basi tu.
Kaelewa huyu.
Okay, sasa naomba nikukabidhi.
Mimi au huyu?
Namkabidhi Bwana Chamoyo.
Ah, maskini unamkata jili.
Unasema yani mali? Mali?
Ndio.
Yaani tumemsaidia huyo.
Yani mali zake yeye.
Umeandikwa kwa jina lako wewe tu. Mirathi yake, kila kitu kinajieleza hapo. Kama atakuwa na swali lolote ataniona mimi. Ila kila kitu kinajieleza hapa.
Asante, asante sana. Asante sana mwanasheria, asante. Tena sijategemea mwanasheria.
Yeye ametuandika si na huyo mwenyekiti wangu humo kwenye orodha.
Wewe na nini bwana? Acha tamaa.
Sasa ukisikia uhujumu uchumi ndio umeelewa sijui.
Nyie ni viongozi na nadhani nimeomba tu nilete hapa kwa sababu nyie ni viongozi mnajua nitampata.
Sisi tulishirikiana, huyu kila mara alikuwa anatushirikisha, umeelewa? Sasa hamna kipengele chochote tulichohusishwa.
Labda kwenye kipengele gani?
Wewe twende. Hapa tumegeukwa, kuna mchezo ambao tumechezewa hivi hivi na uone.
Hapana, msiondoke.
Ah, twende.
Naomba nieleshe kitu.
Hakuna utu hapa.
Ah, sikiza niwaambieni. Mirathi inakuwa inamwandika mtu mmoja tu mhusika.
Sisi tulikuwa tumempa msaada, wewe tuondoke.
Udabuku.
Ninayo, nitakupa baadaye. Kitoka hapa.
Ndio maana nimekwambia hapa utu hamna.
Hataki.
Twende, hataki utu hamna hapa.
Mwenyekiti.
Hakuna cha moyo bwana. Ushirikiano wote, lazima ushirikiano wote, utu hamna.
Chamoyo, Chamoyo. Mwezi ujao naolewa.
Yaani wewe umefeli sana. Umeelewa sijui. Sasa wewe unakuja ndio unamwaga mchele kwenye kuku wengi, kila mtu unamtangazia. Mi lover boy, umenielewa? Wewe umenipendea mimi uzuri wangu sana. Umeelewa? Sasa wewe umenitongoza mwenyewe, umebabaikia mimi handsome boy, unakuja kuambia watu.
Nakupenda pia. Nakupenda. Jamani, tunaenda.
We twende naye mpaka vitu vingine
Hawa ni viongozi kweli?
Mwanasheria, mke wangu, kuna kitu nimejifunza kikubwa sana katika maisha yangu ya kibinadamu, na hata mtoto wetu pia, mke wangu huyo, tunatakiwa tumfundishe kitu hicho katika maisha ya kibinadamu. Mwanasheria, Hakuna kitu kikubwa kama utu, moyo.
Ndio.
Nimejifunza mke wangu, na hili ni funzo kubwa sana katika maisha yetu tunayoishi, sio kwangu, hata kwako, kwa mtoto wetu na shemeji yangu Mjuni pia. Tunapaswa tuweze kuwa tunaelekezana maisha ni nini. Usimdharau mtu usiyemjua, ukamuona mtu tu na ukamdharau, haujui kesho yako ni nini. Asante sana mwanasheria.
Mai wangu.